The booking office has been marked clearly for those looking for transport to Loliondo, a town in Tanzania's Arusha region. Traffic in and out of the small office in Kitale tells of the continued interest, not to mention demand, for transport to the now famed town. Thousands of Kenyans continue to make the trip to see retired pastor Ambilikile Mwasapile and try his herbal drink. The stories of those coming back from the trip enticing even skeptics to make the journey.
Na nimesikia kikombe kimoja kinaweza kuniponya. Sasa watoto wangu wameamua niende na Mungu aniponye nikifika huko nirudi kama nimepona.
Watu wale wote tumeenda nao wamepona. Kurudi mtu anasikia anakuambia hata kuruka hapa, unaona wengine hapa kuingia kuruka inakuwa ni shida. Sasa ya kushuka unaona sasa mtu anaanza hata kuruka kwa hii gari.
For the journey, passengers are charged 6,000 shillings, a price which for most Kenyans is quite steep. But the ones taking the trip say it is a small price to pay for what they expect in return.
Na tumetumia pesa nyingi kwa madaktari na huko ni kama bure, ni transport tu. Waamue waende hata nao. Tukienda tufike turudi na ushuhuda.
Those behind the venture say money is not the ultimate goal.
Watu wanaweza kufikiria ya kwamba ni pesa tunatafuta, lakini kwa upande wangu mimi nimejitolea, nimesema yeyote ako na ugonjwa wowote na hana pesa aje tusikilizane, kwa sababu akienda na akirudi apone, atanilipa pesa zangu.
The trips to Loliondo from Kenya are said to be on the increase following media coverage of the alleged healing powers of Ambilikile Mwasapile. The Tanzanian government had stopped the Loliondo rush in the month of March, but it would appear that move has not disheartened Kenyans eager for some herbal solutions to their health problems. Edith Kimani, KTN Prime.